Ghasia zilisheheni katika bunge la kaunti ya Nyandarua huku pande mbili za wawakilishi wadi zikizozana kuhusu Ndegwa Wahome kutaka kuendesha shughuli kama spika. Kwenye patashika hiyo, wawakilishi wadi walivunja lango la jengo la bunge na kuwalazimu maafisa wa polisi kuingilia kati na kuwatawanya. Ndegwa alibanduliwa mamlakani, lakini mahakama ikaagiza kusitishwa kwa hatua ya kumuondoa hadi kesi iamuliwe. Mwanahabari wetu Elphas Lagat anatusimulia yaliyojiri.
Kizaazaa mchana kutwa katika majengo ya bunge la kaunti ya Nyandarua. Spika Ndegwa Wahome aliyetimuliwa na wakilishi wadi tarehe 8 mwezi huu akiandamana na wakilishi wadi watano wanaomuunga mkono na wafuasi wake wakijaribu kuingia ofisini ili aendeshe shughuli za bunge hilo.
Kama wa leo Nyandarua yetu ni kama imegawanyishwa.
Kilichofuata ni makabiliano kati ya wafuasi wa spika Wahome na kundi linalompinga.
Lakini sisi tunasema lazima tuingie katika bunge la Nyandarua liwe liwalo, kwa sababu mimi watu wa Gatimo walinichagua ndio nikiwe ninawasimamia katika bunge ya Nyandarua.
So I have come to the assembly and it took about 2 hours before the gates were opened for me. We are not used to having the gates for Nyandarua County Assembly being closed.
Spika Wahome Ndegwa ameng'atuliwa mamlakani mara tatu chini ya kipindi cha miezi 6. Wabunge 31 wakipiga kura, ila mahakama kuu ya Nakuru iliagiza arejee kazini hadi kesi itakavyosikizwa na kuamuliwa.
Even the addressing code could tell you that those are merely thugs. Even when the MCAs who are on the side of the governor, when they are not dressed for the assembly. So they were coming for other agenda. So I have decided, because my life has been threatened previously, that I would not enter into the chamber.
To prove that you were supposed to be in the house, but you did not manage to access the house. So sisi wabunge, sisi hatuna hizo silaha wanasema, sisi ni watu watulivu.
Tunasikia vibaya sana kama wakaaji wa Nyandarua, na hatutaki mtu atoke na huko atugawanishe sisi kama wakaaji.
Calm has been restored. Officers are on the ground. We've deployed enough officers and riot police officers to just ensure that the life and property is protected at the County Assembly of Nyandarua.
Wahome alibanduliwa mamlakani kwa madai ya utumizi mbaya wa mamlaka na kuwa na mapendeleo kwa jamaa wake. Anamlaumu Gavana Francis Kimemia kwa masaibu yake, akidai anachochea mizozo ya mara kwa mara katika bunge la kaunti ya Nyandarua. Zachary Njeru anashikilia nafasi ya spika kama kaimu kwa sasa. Elphas Lagat, runinga ya Citizen.